Alhamdulillah, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kufanya jambo kama hili ambalo lina undani sana na ni refu sana na lastahiki jambo kama hili kufanywa kwa kila ambaye alikuwa na dori lake katika maisha yake ya kunufaisha mujtamai wake. Si yoyote afanyiwao hili, kila kitu kina wenyewe. Kabla ya kuzungumza lolote, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haswa yeo kuniafikia na mimi kuwa pamoja nanyi waume na wanawake, wazee na vijana. Mara kadha wa kadha, wasimamizi wa hapa, walimu wa hapa, huwa nikialikwa, lakini huwa siwahi, haswa siku zikiwa ni za mfungo sita. Kabla ya mfungo sita mimi huwa siko Kenya, niko nje ya Kenya, sirudi ila wakati labda umebakia siku moja mbili wa maulidi ya Amu, ni kuingia hapa siku ile ile katoka kaenda zangu Amu. Si siku za mtihani, na tulikuwa tukihudhuria na tukishiriki, lakini tumekuwa tumesongwa na mambo hata husi unene kitu gani, tumekuwa hatuwahi. Hata nilihisi au ni lazima nitadhania labda watu wangu hawa watasikitika sana kabisa, kama sura mimi ninavyosikitika kutokuwa pamoja, lakini hiyo Mwenyezi Mungu ametufanya tumekuwa pamoja, na inshallah tutakuwa pamoja fi dini wa dunya wal akhirah. Hapa mahala kwanza, sura palipo sio sura palipokuwa. Wengi hawakuona chochote pa mahala hapa. Sisi tulikuwa hapa, nafikiri tukinena miaka 20 au zaidi ya 20, si ajabu, hakuna chochote katika hizi zitu. Kulikuwa kuna msikiti hapa mtoto na kiduka cha baadhi ya wenyeji wa hapa na masharifu wa hapa. Mmoja alikuwa ni Said Hassan Albaiti, alikuwa na duka lake pale. Tukaya siku hiyo na baba yao hawa, babao Al-Akh Umar bin Sheikh Muhammad bin Ali na babake Muhsin na Sheikh Umar bin Dahmani na Sheikh Salim bin Ahmad Al-Amudi na Al-Habib Sharif Haddadi na waliofuatana nao. Sisi tuko Mambrui tusomesha, tukapokewa pale kidukani kwa Sharif Hassan Al-Baiti kuzungumzwa mambo ya hapa. Hata yalikuwa ni kama ndoto, labda kweli yatakuwa haya, lakini hakukuondokewa baada ya kutiwa Fatiha, ila pamekuwa namna hini. Fadhila ni za Mwenyezi Mungu na walosimama, na katika jumla walosimama ni wazee, ni mzee wao Al-Akh Umar na ndugu yake Muhsin bin Sheikh Muhammad bin Ali, na wote hawa wameondoka, hawako duniani. Mungu awarahamu. Hata karibu tunene yataka wawekewe hawli yao au itanganywe na hapa, na imeweza kutanganyika. Innamal a'malu binniyati, tukiwatanganya na wao na Mwenyezi Mungu ni karimu.
Hatuwezi kunena nda Said Hasani ni sasa kutabakia nini tukiatia na hao watamaliza. Mwenyezi Mungu innahu jawadun halimun karimun raufun rahim, atawapa wote insha Allah taala, awasamehe, awaghufurie, awaweke mahala pema. Hapa mahala hapatarudi nyuma maadamu pamewekwa misingi mema. Na siku kama ya leo ikifanywa hauli, maana ya hauli nini? Hauli bilughati alarabia ni mwaka. Maana ya hauli ni mwaka. Lugha ya Kiarabu ni pana, Kiswahili ni chembamba sana. Mwaka tu basi, hauna ina lingine la mwaka. Lakini kwa Kiarabu kuna haulu ni mwaka, sanatun ni mwaka, amun ni mwaka, haju ni mwaka, ila akhirihi. Na maana ya hauli ni kitu kilipitiwa na mwaka. Hata ukisoma fiqhi utaona utatoa zaka za mali idha hala alayhi alhaulu, yakiliwa na mwaka. Na alotaja jina la hauli ni mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana yazuru shuhadaa Uhudin ala rasi kulli hauli, Mtume alikifanya ziara katika kila kitwa cha mwaka, rasi kulli hauli. Ndio na sisi tukawasema, na sisi tufanya nini? Hauli. Kwa ajili hiki kitendo kwanza kina asili, tena kina asili kwa pande nyingi, ndani ya Qur'ani, ndani ya hadithi, ndani ya dhamiri ya mwanadamu. Tukifanya kitu kama hiki, yataka tuelewe tukusudia nini. Tukusudia kutaya wema, dhikra ibadillahi salihin. Ndani ya Qur'ani utaona wadhkur fil kitabi Musa, mtaje Musa. Wadhkur fil kitabi Maryam, na simtumi kamwe. Mtaje Mariamu, simtumi kamwe, bali ni mwanamke. Itakuja siku hapa tutafanya hauli ya wanawake hapa, si matezo. Tuweza kufiwa na mmoja katika hawa, Mwenyezi Mungu awaweke, lakini akawa ametuwekea tarikh, mifanya yambo hapa la kutufanya sisi tumkumbuke kila mwaka, ndio hauli. Ndani ya Qur'ani tumeambiwa tumtaje Nabii Allah Isa, tumtaje Nabii Allah Idrisi, wadhkur fil kitabi Idrisa, tumtaje Ismail, wadhkur fil kitabi Ismail, Nabii Allah Ibrahim, watu kadha wa kadha watajwa vitendo zao. Tukaambiwa pia wadhkur fil kitabi Maryam, mtaje Mariamu, sababu alikuwa ni mwanamke mwema mwenye mambo mema, aliyemzaa mwema, mama yake Nabii Allah Isa. Sasa na yeo na siku nyingine tukifanya jambo kama hili likawa lile jambo la wenyewe afanyiwa mtu anastahiki, basi laingia katika sunna ya amri ya Mwenyezi Mungu. Taja, taja, taje Said Hassan, taje Said Umar, mtaje Sheikh Muhammad bin Ali, mtaje fulani, mtaje fulani, mtaje nana fulani, kwa sababu walituwekea athari hapa. Hiyo ndio maana nini ya hauli. Yafanywa namna gani? Haina namna maalum, na kila mmoja aweza kufanya kwa kadri ya nafasi yake. Yoyote katika sisi, mke, mume, Amefiliwa na mzee wake, yeo ndio tarehe ya mzee wangu amefariki, si aweza kufanya msikitini, pengine itanigharimu mengi. Nyumbani, fanya nyumbani. Wanangu, leo ni siku ya baba amekufa, tutamfanyia hauli. Nyinyi wenyewe tu watu nyumbani, wanaume na wanawake, mtasoma, mtamwombea dua, kisa mutataja zile sifa zake. Baba yetu alikuwa kadha, alikuwa kadha, alikuwa kadha, au mametu alikuwa kadha kadha, msuani ulikuwa haumtoki. Moyo msuani ha? Khimaru ndio msuani. Hijabu alikuwa saa zote, mama alikuwa ni hijabu, banati wasikie. Mama alikuwa na miko fulani, hataki matezo kwa vijana zake, na sisi tumfuate mama kwa mwendo wake. Ndio hauli hiyo. Haiyalazimu utinde magombe, ufanye mabiriani, ufanye mapilau, na hali nafasi yako ni chache. Fanya wewe wenyewe tu watu nyumbani, au pengine na majirani, kwa kadiri ya nafasi yako, lakini usiwate hauli. Maana ya hauli ni kuketi ukakumbuka siku ya mzee wako ambaye ameondoka, ametuatia mambo. Hiyo ndio hauli, ni sunna, ni sunna. Hakuna hili wala hili. Kuna mtu kutuambia bida bida, wewe hiyo bida nini? Ni sunna, na kama huelewi ndo usomeshwe. Na leo tumfanyia Alhabib Sayyid Hassan bin Alhabib Sayyid Ahmad Albadawi bin Alhabib Saleh. Habib Saleh ni ule aloiasisi riadha amu, yale maulidi makubwa ya riadha mpaka yakawa yamepewa ijaza na maulidi mengine, ndiye huyo Habib Saleh. Alimzaa anayejulikana kwa jina la Mwenye Badawi, alikijulikana kwa jina la Mwenye Badawi, yani Alhabib Sayyid Ahmad Albadawi. Alhabib Ahmad Badawi akazaa vijana wengi, mkubwa wao ni Alhabib Sayyid Ali Badawi, ni sharifu dini, ni mwenye khitami, ni huyu Alhabib Sayyid Hassan, ni mzee mwenye Sayyid Husaini, yani wa mwisho ni mimi nikaitwa Ahmad Ahmad Badawi, Ahmad mara mbili. Kwa sababu ipi? Mimi nalizaliwa na janaza ya babangu huyo Ahmad Badawi yatoka msikitini, na mimi natoka katika tumbo la mamangu. Ndio watu wanaona Ahmad Ahmad. Ina Mwenyezi Mungu tupe na sifa zao. Said Hassan ukisoma tarikhi yake na walomuyua tarikhi yake na elimu aliyokuwa nayo hailingani na sura alosoma. Tuweza kunena alikuwa hasomi, alikuwa hasomi kama wengine katika nduze walikuweko wawili watatu, wengine nao hawa hawakusoma, lakini Mwenyezi Mungu umewapa. Kana kwamba Alhabib mwenye Badawi Said Ahmad al-Badawi na mwenyewe Habib Saleh na ammi yao Habib Aidarus, sura waliosimama kuwasomesha watu, kana kwamba Mola aliwaambia basi na nyinyi hatutowakosesha, na nyinyi mtapata elimu. Kama sura Mola wapa watu elimu, na nyinyi hatutowakosesha, ikiwa mlikuwa husoma hamsoma. Maanake Habib Ali Said Ali Badawi mpaka mzee wake, yani mwenye Badawi, alikimuita Hajar wenjiwe, akiwa darasani kusindia tu, hata watu wakistajabu, huyu soma vipi, huyu akasindia tu kaondoka, mpaka babake akimuita Hajar, jiwe. Lakini Mwenyezi Mungu kwa ikhlasi ya wazee wake kuwasomesha watu na vijana zake wote, hakuna alokosa.
Kila mmoja alipata tujaliwa kupata, kana kwamba Mola amlipa mwenye Badawi kwa vijana zake sura aliowasimamia na akawasomesha, ikiwa walikuwa wamesoma, wamefanya matezo, wamefanya lolote, lakini Mola alimwambia na mimi nitawapa kwa sababu wewe umewapa wakuwapa. Na mfano bali hadithi tuambiwa kama tudinu tudanu, ukifanya utafanyiwa na wewe, uyue tu, ukitenda kitu na wewe utatendewa. Wakatoka vijana zake, Masha Allah, Habib Ali mwenye dini, mwenye khitami, Said Hassan huyu tunamfanyia hawli, mimi ni ndugu yangu wa mwisho, manake baada ya mimi hakukuwa tena na yoyote aliyozaliwa na mwenye Badawi. Kwa ajili mimi ni wa mwisho, lakini isiwe kupewa na mikrofoni ndio nitakuwa wa mwisho, mwingine hatosema. Tutataka kusikia kwenu, wala msituambie hatuna. Said Hassan Al-Habib Sayyid Hassan Al-Badawi kana alifan maalufa, kama sura alionena Mtume, almu'minu alifun maalufu. Muislamu kikweli kweli huzoewa na huzoeana na watu na watu wakazoeana naye. Pengine sisi tulipokuwa bado ni vijana tulikuwa hatuyaliua jambo kama hili mpaka alipoondoka, na sisi tumekuwa watu wazima, au tunaweza kunena sasa yao tumfahamu kwamba alikuwa ni alif maaluf. Kulikuwa kuna mahamali, mwawaiwa mahamali mwawaiwa wale wachukuzi wale. Kuna watu tuwaita wachukuzi, kutukua magunia, magari ya mkokoteni, wale walikuwa ni marafiki zake, akiwaekea masomo ya lugha ya Kiarabu, ya fiqhi na kuwalisha. Muda henda zikanunuliwa bajia na chai kavu zikapikwa, wakawa watu wamemzoea hao mahamali. Wasokuwa hao kama sura walioshiria hapa Umar Mihdhar, watu wasoma msikitini nani, lakini walikuwa henda na kwake saa maalumu, kukiwekwa za zitu za ngano, bajia, hehe, vijana wakipenda kuya kwake kumuona sura zake na kutukua akhlaki zake na tabia zake. Alikuwa ni mwenye kuzoea na kuzoewa. Manake mtu aweze kuzoea watu, lakini watu wakawa hawayaweza kumzoea kulingana na baadhi ya tabia zake tu. Alikiwa kwenda na kila mtu, alijitolea kwa kuwatibu watu. Nakumbuka labda ikiwa si khati yangu, sisi ni ya nani, imeandikwa minna na dawa wa minka algharsh, sisi tutakupa dawa, wewe tetupa. Watu fanya madawa wakazanya wakauza, yeye alikitoa dawa bure mpaka akaandika minna na dawa, minna dawa wa minka algharsh, sisi tutakupa dawa, wewe etetupa. Manake hakuna mtu aliyokwenda kufanywa madawa ila akifanywa bure, na akiulizwa mwenye senti ngapi, alikuwa haneni, alikumwambia unatupa, eti tupa. Na alizua madawa kadha wa kadha yatumika mpaka leo. Ukisikia hiyo mudmil, nani tena Muhammad Mundhij, yenye kuivisha hiyo kinwa kwa raha altafifa tu pale pale Mundhij, kitengeza dawa za kupaka zile kama vaselini, marham na sharabu laimun, musakin, dawa za kunywa za kupaka alozizua mwenyewe na zikawa zatumiwa kwake na kwa wengine, na ndugu zake wakawa wasitumia, kina mwenye dini na kina mwenye khitami. Tukiyazungumza haya Huwa yatupasa na sisi tuiangalie, na sisi tufanya nini? Tumezua nini? Ndio maana ya hawli. Umsikie mtu ile tabia yake, unene nini? Allahu akbar, inna lillahi ibadan idha ruu dhukira Allah. Kuna waja wa kiume na wa kike, ukiwaona utanena Allah Allah, inna lillahi ibadan, Mwenyezi Mungu na waja, na tukinena waja wangia wa kiume na wa kike. Msikize uzuri wanawake, Mola wabariki. Jambo lenu tu la kutoka majumbani mkaya hapa latupa imani kwamba hapa kuna mambo yafanyika. Si rahisi kuwapata watu namna hii. Huwezi kufanya mkutano ukawapata watu namna hii ikiwa hutawapa watu 500 500. Hawa wamekuwa bure. Naam. Na ni talibati hawa wanafunzi mwatarajiwa siku za usoni insha Allah taala muwe wanafunzi wema. Inna lillahi ibada, Mwenyezi Mungu na waja, idha ruu, wakionekana, dhukira Allah, wale tuambia dhikra Allah, Allah Allah Allah. Twawaona yule kwamba mko katika hijab, mtu haonekani kwa hijabu tu, kuketi kwake tu mtu utamtambua huyu na adabu, utamuyua tu. Na nyinyi wanaume bilaks, kuna na kinyume, kuna waja idha ruu yustaadhu billah, kuna wengine wakionekana audhu billah, hoyo ndiye wako tele. Lakini kuna na waja wakionekana tu Allahu akbar, angalia heshima yake, angalia adabu yake, angalia mwendo wake, angalia hijabu yake, angalia buibui lake, litakupa wewe kina sisi tushike adabu yetu mbele zao hawa, utawastahi. Mwanamke ametoka kwa heshima, shika adabu yako, usijaribu. Na ni hatari kumwangalia mwanamke aliojificha, yaweza elimu yako ikapotea yote mara moja, yaweza fahamu yako ikapotea mara moja. Na ni wanadamu sisi, sisi ni wanadamu. Aweza kapita mwanamke ukamtamani ukamwangalia, lakini ittaqillah, mwogope Mwenyezi Mungu. Imamu na Shafi'i huyu ambao kwamba sisi twafanya ibada ya Mola kwa kumfuata yeye, tupanda gari lake, maana hatuwezi kutengeneza gari sisi, tufuata gari lake, madhhabi yake. Alikuwa kwa shekhe lake Waki' bin Rabah, shakautu ila, si mmesoma taalimi almutaallim hela nitajiani, shakautu ila Waki'in sua hifdhi fa arshadani wa akhbarani wa fadlullahi jamil. Walimu mwafanya kazi na mwalimu hutambua wanafunzi kinamna hiyo. Nimetoa baiti mwamaliza. Imam Shafi alikuja kwa shekhe lake Waki' akamshtakia, mbona fahamu yangu imerudi nyuma? Fa arshadani, akaniongoza ila tarkil maasi, akanambia wata maasia, umefanya maasia wewe. Wa akhbarani, akanipa habari bi anna alilma nurun, elimu ni nuru, wa nuru llahi la yuhda liasi. Niambia wewe mlifanya maasi gani? Waki' amwambia Imam Shafi, hiyo fahamu yake pale pale ilirudi nyuma, kana kwamba ni taa imepungukiwa na mafuta. Akamwambia wata maasia, hebu niambie umefanya maasi gani? Akamwambia sitokusita shekhe langu, na alikuwa nimekaa, akapita mwanamke tena ndani ya buibui ndani ya Buibui mwalita nini? Hivyo hivyo buibui. Alipita mwanamke amevaa buibui, katizama kisiginyo chake cha maguu. Alitizama kisiginyo tu, hakumwangalia kifua wala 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 la. Alipopita kampiga ito mara moja tu, akaona visiginyo hizi ziguu za nyuma huko, ilitosha kumwangusha nuru yake. Ndo kwetu. Lakini sisi Mola ni karimu, sisi hatuna budi, utembea hapo utakutana nao tu, ikiwa si hawa wenye mabuibui. Kuna wengine ndio hatari zaidi, hawana heshima, hawana adabu, hata hawana dini, ukiwaona hata hayaneneki. Basi Mwenyezi Mungu ni karimu, hiyo tutafanya tuliwezalo. Ainun laka wa ainun alaika, jicho moja ni lako, wendao noa ito umemuona, inamisha inamisha ito lako. Ukinena la ngoja niangalie zaidi, dhambi dhambi. Lile la kwanza hukukusudia wewe, umepita sokoni, utawaambia watu ondokani, mimi nitakupita, na wao ni wao na hao ni hao. Hatuna budi, lakini Mwenyezi Mungu ni karimu kwa hilo kwetu, sababu hiyo tumesongeka. Faman turra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Ukisongeka huna dhambi. Ya Rabbi, nitafanya nini sasa mimi? Labda nifumbe macho, atakwenda kupigana kumbo na watu. Sasa wewe ukiwaona umewaona, si neno lile jito lako la kwanza, lakini usinene kumbe ito la kwanza halina neno, litatambua basi, litakuwa silo lako, litakuwa ni hilo hilo lisilotakiwa. Angaliani wanawake sura loketi kwa adabu. Hii ni ndio hawli, kutukua darasa, kutukua masomo. Endeleani ayuha talibat, enyi wanafunzi wa kike, na nyinyi endeleani ayuha tulab. Baraka za Alhabib Said Hassan ziko hapa, na baraka za Sheikh Muhammad bin Ali Al-Amudi ambaye kwamba yeye tuliziona juhudi zake na usimamiaji wake mpaka umebakia kwa vijana zake. Hatuwezi kuwasahau watu na kuwanyang'anya watu. Fala tabkhasu nnasa ashiya, msinyang'anye watu haki zao, mambo yao. Hawa wamefanya mambo, tuwashukuru kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuwashukuria na wao. Na sisi tulikuweko hapa, hawa walioko hapa wote ni wangu. Muhammad huyu ni wa Said Hassan. Said Hassan ni ndugu yangu, au ni kijukuu? Ni mjukuu au ni mjukuu? Kitukuu? Kitukuu bado. Kitukuu kiko, sio? Kitukuu hakuna? Basi tusifanye mambo mengi tutayasahau ya nyuma. Wasia wetu sisi katika hii hawli iweko katika ubongo, makusudiwa ni kuwakumbuka waja wema. Waja wema ni ala Allah, udhkuru ala Allah, kumbukani neema za Mwenyezi Mungu. Wa minan ni'am dhikru ibadillahi salihin, neema kubwa kuwataja wema. Wa inda dhikri salihin tanzilu rahma, ukitaja watu wema wewe hushuka rahma. Mahala ukataja watu wema, mahala ukaweka chetezo, ukatia na pefu, ikaleta harufu nzuri, kwanza malaika huhudhuria. Malaika wapenda harufu nzuri. Mashetani kila uchafu wao ndio waupenda, na wale waganga wachawi hupata msaada kwa mashetani, na liwa pale kusaidiwa wale mashetani huwasaidia kila wakiwa wachafu. Kwa ajili ndio utaona zile nyumba za wachawi ni magozi, moshi, wao wenyewe hata kama hupata pesa utamwona nguo zake chafu hunuka, sababu mashetani hupenda. Someni ndani ya Qur'ani, niwape habari ya watu ambao kwamba hushukiwa na mashetani, wale afak wazushi. Sasa wameweza kutambua kila wakiwa wachafu wao hupata mashetani, na sisi kila tukiwa wema tupata malaika.
Hizi usituambie bwana mambo ya zetezo haya kibaniani. Hapana, ni mambo ya Mtume. Soma tarikhi, kila siku ya Juma Mtume alikuwa una mtu wake akiitwa Al-Mujammir, mwenye kufukiza, na mpaka yeye yuko Madina, na kuna cha Wahabi hakuna chochote. Taamali siku ya Juma, labda ikiwa hawatomwekeza kamera, lakini kuna mtu maalum mpaka yeye siku ya Juma huzunguka na chetezo wakifukiza watu, huita malaika. Mwenyezi Mungu atamweka Al-Habib Said Hassan, Mwenyezi Mungu atamweka mzee wetu Sheikh Muhammad bin Ali Al-Amudi. Aijalie hii ni hawli inshallah, pia ni tahawilu, ni kubadilisha, ni kubadilika min hasanin ila ahsan. Katika haya mazuri twende katika mazuri zaidi. Mwenyezi Mungu awabariki adabu yenu, Mwenyezi Mungu awazidishie elimu. Tumeona heshima yenu. Sisi ni walimu. Mwalimu akimwona kijana tumtambua, lakini huwa hana budi amfanyie mtihani. Mwalimu aweza kutambua huyu atapasi, huyu atapasi. Kwa nini afanya mtihani? Asiambiwe amependelea. Angekuwa weza mwalimu kwamba haya, hafla mtihani ni kesho, wewe ndio umepasi, wewe ndio umepasi, wewe ndio umepasi, wewe ndio umepasi, wewe hukupasi. Ayuwa mwalimu. Walillahi almathalu alala. Mola hapa aliyopo hawajua peponi na motoni hawajui, na mwalimu pia hawajua wanafunzi wazivu nani, wakorofi nani. Inshallah kwenu hakuna wakorofi. Kuna wengine bwana, wewe utawasukasuka, inuka usali alfajiri, hawataki. Si nyinyi wala mgosi wajelinyi. Nafikiri haya tuliyozungumza, tuna na mengine atataka kufanywa. Swala haya tuyataliki na wewe, sinaambia hatuna la kunena. Inshallah kwa baraka za wazee, walau kalima, kiwa ni wewe, kiwa ni Muhammad, mtamteua mwingine katika wanafunzi, lakini mtakuwa na nyinyi wenyewe hapa tumepata kitu, kisa tumalize inshallah.